Kisha baada ya hapo tuna herufi wao yenye sukun itakapofuatiwa na herufi nyingine yenye sukun. Hapa tunakuwa na herufi moja ina dhamma kisha inafuatiwa na wao yenye sukun, maana inabidi uivute hiyo herufi. Lakini baada ya hii wao yenye sukuni kuna herufi nyingine yenye sukun, kwa vile vile hatutovuta hiyo herufi ya kabla ya wao yenye sukun, hatutoivuta. Mfano hiyo aya ya kwanza hapo, wallahu dhul fadlil azimi, wallahu dhu, hiyo dhal ina dhamma na baadaye kuna wao yenye sukun, maana hapo inabidi tuvute dhu. Lakini baada ya hiyo wao kuna neno al-fadli, ambapo hii al-fadli kama tutaunganisha alif hii hatutaitamka, itakuwa ni dhul, naenda kwenye lam sasa, sio alif tena, dhul. Kwa tutavuta kwenye dhu, badala yake tutahama, baada ya kutamka dhu tunaenda kwenye lam. Dhul fadlil azim, wallahu dhul fadlil azim, wallahu dhul fadlil azim. Mabidi hapo dhul quwwatil matini, dhul quwwatil matini. Kisha chini hapo wa ulul ilmi, wa ulul ilmi, wa ulul ilmi. Wa rabbukal ghaniyyu dhur rahmati, wa rabbukal ghaniyyu dhur rahmati, wa rabbukal ghaniyyu dhur rahmati, wa rabbukal ghaniyyu dhur rahmati. Kisha dhul jalali wal ikrami, dhul jalali wal ikrami, dhul jalali wal ikrami. Wa fir'aunu dhul autadi, wa fir'aunu dhul autadi, wa fir'aunu dhul autadi. Kisha dhul asfi warraihani, dhul asfi warraihanu, naam, kudhamma kwenye nun, dhul asfi warraihanu, dhul asfi, naam. Rafi'u darajati dhul arshi, rafi'u darajati dhul arshi, rafi'u darajati dhul arshi. Kisha dhul arshil majidu, dhul arshil majidu, dhul arshil majidu. Kisha wa ulul arhami ba'duhum, wa ulul arhami ba'duhum, wa ulul arhami ba'duhum.